Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu maana ule mfungo wa mwezi wa 5 kuombea kila unachokifanya ili ufanyikiwe. Mimi niliombea mitihani yangu ambayo ndo tumefunga shule sasa hivi. Nikamwomba Mungu nikifanya nipate division 1. Na huu mfungo tena hivyo hivyo nikamwomba Mungu tembo wangu apite kwenye tundu la sindano.
Tembo wake apite kwenye tundu la sindano.
Na mimi tembo wangu nilichukulia hii mitihani kama tembo, maana mtihani wa kwanza niliporudishiwa nilikuwa nimepata D. Kwa hiyo nikaona basi na mitihani yote inayokuja nitakuwa nimepata D, nimefeli. Lakini cha kushangaza nimerudishiwa masomo ya science, somo moja nimepata A, lingine bado hatujarudishiwa, ila moja limenipa moyo kwamba nimepata A, kwa hiyo nao mengine yote nimefaulu.
Amen.
Jana tumekuja, maana nimefunga hata hii hapa nimefunga kuanzia Jumatatu nimekuja ibadani mpaka leo.
Umefunga mifungo yote?
Ndio. Ndio.
Wewe ambaye ufungi, chukua hata mfano kwa huyu. Twende. Wewe unapenda kula kula tu. Kuna vitu havitatokea. Karibu.
Tumemaliza ibada nikamwambia Mungu naomba nikienda nyumbani nikute habari njema, maana wazazi waliambiwa kesho waje, ambao ndo jana, waje wachukue ripoti shuleni. Nimerudi nyumbani, mimi nimezoea kupata division 1 tu basi. Kwa hiyo ukipata 2 au 3 unaumia. Nimerudi nyumbani, alafu kabla ya hapo usiku wa kuamkia jana nikaota nimepata division 2, nikakemea. Nimerudi nyumbani nikakuta nimepata division 2 ya 18.
Safi.
Niliumia sana, nikasema naacha mfungo siendelee.
Unamziria Mungu.
Nikasema sitoendelea na mfungo na leo sitokuja kanisani maana sasa naomba alafu haitokei. Lakini kumbe mhubiri anasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kwa hiyo nikasema mimi nimeshazoea kila siku kucheka, acha tu leo nilie. Kwa hiyo lakini baadaye nikaelewa kwamba hata kama nikimziria Mungu yeye ndo anayenipaga hizo division 1, kwa hiyo ni ujinga, nikaachana nayo. Nikamkumbuka Ayubu. Ayubu yeye alikuwa tajiri na kila kitu, lakini shetani alimuomba Mungu amjaribu kwamba kama atamkana. Kwa hiyo nikakumbuka, nikasema na mimi labda nimepata tu, Mungu anataka kujua je, nitamkana, nitaacha mfungo? Lakini namshukuru Mungu sijakana, sijamkana Mungu, ndo nimezidi kupandisha. Na namshukuru Mungu familia yangu. Jana nilizira hadi chakula maana nimepata tu, sijawahi pata, kwa hiyo inaniuma. Nikazira na chakula nikasema sitokula tu, nikaenda kulala. Mama mdogo wangu akaniambia njoo, akaanza kuniambia mkumbuke mtu fulani kwenye Biblia. Kwa hiyo na mimi nikapata moyo. Nimepata tu ya 18, kwa hiyo ni moja tu nimevuka hapo ningekuwa 1. Namshukuru Mungu. Sitomkana Mungu, nampenda Mungu. Na nitakuja hapa mwezi wa 9. Nitakuja hapa mwezi wa 9 tukifanya mtihani na mwezi wa 12 nikiwa nimepata division 1.
Mungu akukamilishe hayo katika jina la Yesu. Bwana akurudishe kwenye nafasi yako ya division 1 katika jina la Yesu. Kile ulichokitamka kwenye madhabahu hii kikatokee kwako katika jina la Yesu. Mungu unayemheshimu na kumpenda akutendee yote unayohitaji katika jina la Yesu. I say, hii ni wisdom kabisa. Unazungumza mambo mazito sana. Mungu akubariki sana. You are blessed. Umebarikiwa. Nataka nikwambie kile ulichokizungumza kwenye madhabahu kitatokea. Nafasi yako hiyo division ni kwenye namba ya 2 ya 18 ni kwenye namba. Nafasi yako ni division 1. You are blessed.
Cha kumalizia tu, wanafunzi wote mliopo hapa, jueni ya kwamba elimu ni riadha.
Unapokuwa kila siku yule anayeongoza kwenye riadha ambaye anakuwa wa kwanza, kuna wale wa nyuma wanatamani ile nafasi yake. Kwa hiyo elimu ni riadha. Wewe unayeongoza kila siku, jua kuna ambao ni wa mwisho huko wanataka kufikia hiyo nafasi yako. Ili wasikufikie, focus kwenye elimu. Kilichokuleta shule ni elimu na sio kitu kingine.
Ai.